Hii ni Soni TV, tupo live kabisa na leo tumemkamata Kisugu kujadili mawili matatu ambayo ametoka kuzungumzwa muda mfupi uliopita na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Magori akiwa na msaidizi wake Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba wa wanachama, kwa namna vile walivyofanya mabadiliko yao wakiitwa transformation. Ni muda mrefu sana wanasimba walikuwa wana kiu ya kusikia ni nini hii itakuja kuongeza wanachama wapya. Kisugu, habari yako brother?
Habari yangu njema na habari yangu nzuri. Kikubwa ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwa sababu ni mtendaji wa kila jambo, na sisi Waswahili siku zote ukiamka salama na afya njema lazima mshukuru, kwa sababu yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo niko vizuri, niko sawa sawa.
Naam. Muda mfupi viongozi wako wameweza kutoa mabadiliko ambayo wameenda kufanyika, mlikuwa mnalilia muda mrefu. Kwa namna alivyozungumzia na kitu hichi kilicholetwa, wewe umekichukulia vipi?
Ya kwanza ni wapongeze kwa hatua hii ambao management ya Simba waliofikia. Nafikiri kama ulivyosema tumemsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Clatous Magori akiwa na makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Murtaza Mangungu. Naamini kwamba kila mmoja ameona akiwa na CEO wakitoka hadharani kuja kuzungumza na Simba mustakabali wote wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Simba. Nafikiri kwamba mabadiliko haya yamekuwa ni muogo mchungu sana kwa Simba Sports. Tuna takriban miaka 7 mpaka miaka 8 transformation yetu ya mabadiliko imekuwa ngumu kiasi kwamba kila mmoja alikuwa anajiuliza. Lakini kikubwa ambacho mimi nilikuwa nakiona, tulikuwa tunakwama kwa sababu kwanza ndio klabu ya kwanza katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kwenda katika mifumo ya mabadiliko ambayo huu tuliokusudia Simba kwenda kufanya. Kwa kwamba mnapokwenda kufanya mabadiliko nyinyi mkiwa wa kwanza, maana yake kwamba lazima mtengeneze misingi iliyokuwa bora ili hawa nyuma waliokuja waweze kupita katika njia rahisi. Kwa kwamba tunapokwenda kwenye mabadiliko hatuwezi kwenda kulitengeneza ni jambo ambalo la kufumba macho na kufumbua. Leo hii sisi Simba tulichokuwa tunafikiria kwenye mabadiliko ya klabu yetu uendeshaji, yaonekana kwamba wazi ilikuwa kuna utofauti baadhi ya sehemu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana kwamba kwa kadri siku ambavyo tulikuwa tunazidi kwenda, kila tukienda leo mfano labda Lita watasema hapana, Simba kweli mnataka kupita njia hii, lakini kwa mujibu wa taratibu sahihi mnatakiwa kupita njia hii. Kwa kile ambacho nyinyi kuna muda mnaweza mkafikiria kumbe sivyo, tofauti na jinsi ambavyo serikali wanavyotaka, kwa sababu hizi katiba zote hizi ambazo ziko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba mama ni katiba ya nchi. Unapokwenda wewe kutengeneza katiba yako, kwa maana kwamba ikuongoze, katiba yako isiwe na kwenda kuwa na hukumu kubwa kuliko ile katiba ya nchi ambayo inavyosema. Kwa hiyo sisi tulihangaika kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku mimi nafikiri juzi tulikuwa na mkutano pale, yako mapendekezo ambayo yaliotolewa, na leo nimemsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Clatous Magori anaweka wazi, anasema katiba yetu sasa inakwenda kusajiliwa upya muda si mrefu. Kwa hiyo ni jambo jema na ni jambo zuri, kwa sababu sisi tunaamini kwamba football ya kisasa tukitaka kwenda lazima tubadilike katika mifumo ya uendeshaji. Leo football imebadilika kutoka kwenye starehe, football imekwenda kwenye nini? Kwenye biashara. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kwamba lazima tubadilike, kuna namna ambavyo tunaendesha klabu yetu kisasa ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sasa. Kwa hiyo kwangu binafsi lazima niseme imefurahi mambo mawili. Moja, kuna namna ambavyo mabadiliko sasa yanakwenda kukamilika. Lakini la pili, jambo ambalo wanachama wa Simba au mashabiki wa Simba lilikuwa linawaumiza mno, ambao haliwapi usingizi, kuona namna ambavyo mashabiki wa Simba hawajapata nafasi ya kuwa wanachama wa klabu Simba. Leo mwenyekiti wa bodi amekwenda kutangaza hadharani kwamba yawezekana Januari, maana yake siku chache zilizobaki, wanakwenda sasa kufungua mlango kuwakaribisha wanachama, mashabiki kwenda kuwa wanachama wa klabu ya Simba. Sio maana nzuri. Kwa hiyo tunapokaribisha kuwa na wanachama wengi wa klabu ya Simba, maana yake tunakwenda kukaribisha mawazo ya watu wengi kwenye klabu yetu. Leo hii lazima tuamini kwamba na tukubali kwamba tunahitaji kupata mawazo mapya kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo tunapokwenda kupokea wanachama, kwa hiyo kwamba kuna wanachama wengi wataingia, vijana unajua sasa hivi wamekwenda shule, mawazo yatakuwa mengi, kuna namna ambavyo klabu yetu inakwenda kufanikiwa. Kwa hiyo binafsi niwapongeze katika hili, kikubwa tuwaunge mkono ili kuhakikisha kwamba haya mambo yanakwenda sawa sawa.
Na umeridhika kabisa haya mabadiliko, mfumo kuingia, kama ulivyosema unataka mawazo mapya ya vijana, walikuwa wanalalamika sana kuhusu hili. Unafikiri mtaenda kujenga nini sana sana ndio itaenda kubomoa? Kwa sababu wengine niliona mmoja wameulizwa kuhusu swali la kama wakiingia wanachama ambao sio wa timu halali wa Yanga, wakasema kwenye matawi. Unafikiri kwa nini wametarget sana kwenye matawi ya Simba ambao wao wenyewe wamewasajili?
Kwanza, mfumo wa klabu ya Simba namna ambavyo upatikanaji wa wanachama ni mfumo sahihi. Simba mifumo yetu ili uwe mwanachama, hapo mwanzo kabla wanachama hawajafanyaje, hawajafungwa, unakwenda kwenye tawi. Maana yake unapokwenda kwenye tawi katika lile eneo, makuzi ya huyu mtu ambaye aliyekuwa katika huo mtaa, kwa maana katika ile eneo anajulikana. Maana yake kwamba unamuona kwamba huyu Simba, unamjua kwamba huyu Azam, kutokana na namna ambavyo makuzi yake alivyofanyaje, alivyokuwa. Na ndio maana sisi Simba kwenye target yetu, mimi naamini kama alivyosema mkurugenzi wa bodi klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi wa bodi Bwana Magori, anasema kwamba tutarudisha mifumo kwa wanachama. Maana yake kule katika mifumo ya wanachama chini tunajuana kwamba huyu Simba, huyu Nyanyachungu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi mifumo ambayo tunakwenda kuitengeneza si ile mifumo ambayo ya kuchukua mashine yako unakwenda tandika unatangaza anataka wanachama aje. Huko hatutaki kwenda. Sisi tunahitaji kuamini kwamba huyu ni Simba, ni Simba kweli. Na ndio maana katika kadi ile fomu ya Simba unapokwenda kujaza, baada ya kuomba maombi, lazima uwe na wadhamini wawili ambao wewe wanakuchukulia dhamana na kukujua, ili kuna namna ambavyo baadaye kama kuna mabadiliko tukuseme kwamba wewe ulomdhamini umetuletea mtu ambaye siye. Na huyu anayetakiwa kukudhamini, maana yake yeye cha kwanza anatakiwa awe mwanachama wa klabu ya Simba. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo sisi mifumo yetu ni wapongeze kwa kuona namna ambavyo wanarudisha wanachama, lakini wanachama wale katika kuwarudisha tutapitia katika msingi sahihi wa matawi. Leo hii kuna baadhi ya timu mtu anachukua kwa anapanda daladala kutoka za Kimbagala, akifika mission anaika mashine bu, anatangaza jamani, mtu anapotaka kadi. Braza, kadi ya Simba, kadi ya Dar es Salaam Young Africans si kadi za kuzichezea. Ni kadi ambazo zinakwenda kubeba mioyo ya watu. Leo ukiwa mwanachama wa klabu ya Simba, ujue unakwenda kubeba mioyo ya nini? Ya watu. Unapokwenda kujadili katika mkutano mkuu, maana yake lazima uende ukajadili, kuna watu wanaangalia huku nyuma. Unapokwenda kutengeneza kitu ndani ya mkutano wa Simba, kuna mawili. Ukenda ukatengeneza vizuri, kuna watu unakwenda kusababisha wanakwenda kuishi vizuri. Ukenda ukatengeneza vibaya, maana yake unakwenda kufanyaje? Kuwaumiza. Maana yake lazima upate watu sahihi ambao watakwenda kwenye nini? Kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo lazima umpate mwanachama ambaye ana asili ya Simba Sports. Leo hii haiwezekani. Dunia imebadilika. Magori umemsikia pale kasema. Anasema kadi ya Simba haitakuwa kadi tu kwa sababu ya kuendea katika mkutano, lakini itakuwa na kadi ndani yake, itakuwa na faida. Leo hii unaweza kuwa na kadi ya Simba mfano, ikawa na uwezo mkubwa, kadi ile ikawa na namba zako za akaunti ya benki, ukaenda ukachukua pesa. Inawezekana. Leo unawezekana ukawa na kadi ya Simba ukaenda kuifanyia matumizi kwenye masheri, ukaenda ukichanja, unawezekana. Dunia imebadilika. Leo hii dunia namna ambavyo ilivyokwenda, haihitajiki mtu mfukoni utembee na cash money, unatembea na nini? Na kadi. Kwa hiyo mimi naamini nilichomsoma Magori, kadi yetu inakwenda kuwa tofauti na kadi za vilabu vingine. Kwa hiyo ndio maana tunapokwenda kutengeneza msingi lazima tumpate mtu sahihi wa Simba Sports. Tunampataje mtu sahihi? Tunaamini kwamba kwenye matawi ndio unaweza kumpata mtu sahihi kwa sababu tunajuana. Na ndio maana Magori amezungumza, sisi Simba tutarudisha kwenye matawi kuona namna ambavyo tunakwenda kupata wanachama.
Kuna kitu kimezungumziwa kuhusu mkutano ambao mliopita ya wanachama na mwenyekiti wenu baada ya tukio ile la kuzimika umeme na kuwaka, tukiona baadhi ya wanachama wakilalamika kwamba kwa nini mkutano umefungwa vile, na yeye mwenyewe alisema imepigwa sara pale ya kufunga na hivi, watu walikuwa wanalalamika. Kama Kisugu ulikuwa unaweka vijembe fulani vile kwa namna kama watu wametafsiri kupinga. Hebu tuweke sawa leo, kaeka sawa mwenyekiti kwamba wanachama walishaona mkutano umeisha na ajenda walizikubali ambazo zilikuwa zinasomwa pale, hoja pale. Na mfumo amesema sasa hivi umebadilika, sio lazima aseme mmekubaliana watu ndio au hapana. Ndio kitu ambacho alichosema. Kauli ya mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, wewe unasemaje? Umeipokeaje pia?
Kwanza kwa bahati mbaya mwandishi umenisemea uliposema kwamba Kisugu inaonekana kama umeweka vigingi. Vigingi vimeweka Kisugu. Lakini niseme tu katika swali ambalo uliniuliza sina majibu. Majibu sahihi ameshajibu mwenyewe mwenyekiti. Sasa kama kuna mtu ana doubt katika yale majibu, hiyo nafasi ya kwake. Lakini mwenyekiti anasema wakati tunakodi ule ukumbi kuna mazungumzo tulifanya kati yetu sisi management na management ya ukumbi, na alikuwa anasema katika makubaliano tuliwaomba kwamba watumie generator kuliko kutumia umeme wa nini wa TANESCO. Kwa hiyo umeme wa kawaida. Maana yake anasema baada ya kumaliza mkutano, sababu moja ya kuzimika ilikuwa inafanyia changing kutoka kwenye generator kwenda kwenye umeme asili. Sasa wewe mwenyekiti nakashajibu hivyo, mimi nataka nini niongeze katika hilo?
Sasa zile ajenda ambazo wengine wanasema hajaulizwa kwa umekubaliana nazo au hivyo, huo mfumo mpya amekuja kusema leo na tumeshangaa.
Moja labda niseme kitu kimoja Tachi, niseme kitu kimoja tu. Kuwa makini sana, usiishi kwa mazoea. Dunia inabadilika.
Ndio.
Watanzania wengi au binadamu wengi tunaishi sana kwa mazoea. Dunia inafanyaje? Inabadilika. Mwenyekiti amesema mwenye mashaka arejee akafanye review katika ule mkutano. Sina la kujibu zaidi ya majibu ya mwenyekiti.
Wengine walikuwa wanapinga, oh, mbona tujasema ndio wala hapana.
Kupinga kupo. Hakuna jambo ambalo duniani Mwenyezi Mungu aliyotengeneza wanadamu bila kupinga. Hakuna. Leo hii hakuna jambo ambalo wewe unaolifanya hata kwenye familia yako, familia yako lote wakalikubali. Wako watu ambao watakuona umefanya sahihi na wako watu ambao watakuona hukufanya sahihi. Ndio mfumo na system ya dunia Mungu alifanyaje? Alivyoitengeneza. Soma na vizuri. Leo hii hata ukirudi kwenye imani za dini, ukaenda kusoma Taurati, ukisoma Injili, ukisoma Zaburi, utaona namna ambavyo watu walivyokuwa wanapingana. Hata Yesu ukisoma watu walimpinga. Katika imani ya Kikristo watu walimchukua wakamweka masalabani, wakamgongea misumari. Maana yake nini? Walikuwa hawakubaliani na kile kitu ambacho yeye alichokuja nacho. Ukija upande wa Uislamu pia Muhammad watu walimpinga. Iko aya Mwenyezi Mungu alipozungumza kwenye Tabati yada na Abi Lahabi wa taba. Abi Lahabi ni mjomba wa Mtume, ndio wa kwanza aliyekuwa anampinga mtoto wa dada yake. Kwa hiyo usiamini katika dunia, katika jambo ambalo wewe unaotengeneza duniani watu wakalikubali. Kwanza ukiona jambo limetengenezwa katika dunia watu wote wamelikubali, hilo jambo lina mashaka ndani yake.
Nina mashaka.
Wewe hata nyumbani ukirudi, watoto wako wakati umekaa nao unazungumza bila ya kukupa changamoto, amini kwamba huna watoto sahihi. Nikupe mfano. Mimi siku moja na mwanangu anaitwa Faris, ni mdogo wa mwisho. Hali ilikuwa ngumu ya kimaisha, akapikwa marage siku ya kwanza, marage siku ya pili, marage ya tatu, akaniambia mimi baba sili marage. Nikamwambia wewe uli umeshiba, kalale. Mtoto akaenda akalala. Siku ya nne Mungu akaleta mtihani, ngoma ikaanguka tena mandondo. Wazalamu tunasema. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Tulivyoangusha mandondo siku ya nne, mtoto akarejea tena akasema mimi baba marage sili, wache nikalale. Mimi nikaamka saa 7 usiku nikasema nikapambane kesho nipate dagaa, huyu mtoto atakuja kufa na njaa. Hiyo inaonyesha namna ambavyo kama huwezi kupata changamoto katika kile ambacho unachokiongoza, bado wewe si kiongozi sahihi. Na siku zote kwenye watu wenye akili timamu lazima mitazamo mtofautiane. Ukiona watu wamekaa sehemu hakuna tofauti ya mitazamo, hao wafananishe na mnyama mmoja anaitwa nyumbu. Hata ikiwa bahari wa kwanza akitangulia, wengine wafanyaje? Wanakuja. Maisha ya ndio, hakuna, dunia imebadilika, lazima upate watu wakupe challenge. Wako watu wanaamini kwamba wanafanya mkutano. Labda nikuambie mfano, mimi na watani zangu Dar es Salaam Young Africans.
Yanga.
Yanga hawaendi kufanya mkutano. Yanga wanakuwa na kikao cha familia. Kuna kikao cha familia na kuna mkutano. Kikao cha familia, mwongozaji anakuwa baba, akisema tupite kwenye mlango huu, watu mnafanyaje? Pita. Kwenye mkutano lazima watu wajadiliane, hili hapana, hili. Kwa hiyo niseme binafsi, Mwenyekiti alichokijibu mimi sina doubt yote.
Umeridhika nacho?
Mwenyekiti shekhe.
Umeridhika nacho?
Mwenyekiti.
Umeridhika nacho?
Mwenyekiti.
Kisugu, kuelekea miezi 6 baadaye mna uchaguzi kumpata nadhani mwenyekiti wa klabu wa wanachama. Magori pia amelizungumzia, na kwenye michakato ya miezi 6 ndo kutakuwa kuna mfumo ambao wa kuingiza wanachama wapya kumchagua kiongozi mwenyekiti wa wanachama. Unasemaje kwa hili?
Kwanza siamini kama ulisikiliza vizuri. Karejee kidogo kile ambacho kilichozungumzwa. Unaamini uchaguzi mara ya mwisho tulifanya lini Simba?
Si uchaguzi unabidi ufanyike 2026.
Uchaguzi nimesema mara ya mwisho mwandishi tulifanya lini?